Chama cha Mapinduzi ni taasisi, lakini pili nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kwamba niungane na jeshi kubwa badala ya kukaa kupingapinga bila utaratibu. Tushiriki katika kuleta maendeleo kwa pamoja tukishirikiana. Lakini nimeona chama ambacho ni taasisi, chama chenye uongozi madhubuti, chama chenye malengo, chama unaona kwamba mabadiliko yanatokea kidogo kidogo kwenda kwenye positivity. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ukilinganisha na nilikokuwa ni kupingapinga tu bila kuwa na data, bila kuwa na details, unapinga pinga tu ili mradi uonekane unapinga. Lakini nimeona chama kiko well organized, na niseme tu kwamba Tanzania iko salama chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyama vingine havizingatii kabisa, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Unaona kwamba mwenyekiti mpaka watu wanamuita Nkurunziza, amekaa muda mrefu na bado anang'ang'ania tu. Hii ni tatizo kidogo, na nadhani vyama vingine vinatakiwa vijifunze weledi na ukakamavu wa Chama cha Mapinduzi kwamba uongozi au cheo ni koti la kuazima. Usione kwamba lazima uwe wewe na mwingine. Kama wewe hutaki kuongozwa, kwa nini unataka kuongoza wengine? Vyama vingine kwa maoni yangu ningetamani vyama vingine viwe na nguvu, lakini visipokuwa na nguvu vinafanya Chama cha Mapinduzi ende kitonga kwa sababu ya migogoro yao. Nadhani Chama cha Mapinduzi kinaendelea kufundisha vyama vya siasa vinapaswa viweje, na vyama vingi vya upinzani vinatakiwa kujifunza kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa na migogoro mingi, hawafuati taratibu za walizojiwekea kwenye chama chao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vyama vingine kujifunza kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na ukongwe, lakini kimeendelea kuwa imara na bado watu wanabadilishana kwa kuheshimiana na kwa utaratibu maalum ambao umewekwa kutokana na misingi ambayo waasisi. Ni swala la kikatiba. Makamu mwenyekiti aliyokuwepo ali step down. Chama kinatimiza majukumu yake ya kikatiba. Natarajia viongozi wa huko juu wataleta jina ambalo litakuwa linakubalika, lakini vile vile kwa uzoefu na kukiamini Chama cha Mapinduzi kitatoa mtu ambaye ataendelea kukifanya chama kiendelee kuongoza nchi hii na kuleta maendeleo ya wananchi. Nadhani hiyo ndio sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi ambayo mara nyingi imekuwa ikijigeuza na kujibadilisha kulingana na mazingira. Uongozi inategemea na nani anafiti wapi na wakati gani. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki anapanga timu yake vizuri kulingana na nani anafaa kwa wakati gani. Kwa hiyo mabadiliko mara nyingi ni ya muhimu sana. Generation zinabadilika, nyakati zinabadilika. Kwa hiyo hata viongozi lazima waendane na nyakati. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hiyo inafaa kufanya chama kiendelee kuwa imara. Kwanza kabisa mizizi walioweka waasisi wa taifa hili kwamba cheo ni dhamana. Kwa hiyo watu wanatambua kwamba ukiwa kiongozi sio mali yako. Ni unaongoza kwa niaba ya watu, ni koti la kuazima. Kwa hiyo kwa sababu kumekuwa na demokrasia ya kweli na chama ni taasisi, kwa hiyo mambo yamekuwa yakienda kwa urahisi kabisa, mtu haoni kama pale ndiye ameweka na beacon. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeendelea kwenda, kwa sababu tunajua kipewa nafasi sio mali yake. Kuna siku nyingine ataondoka, atakuja mwingine. Huu utamaduni umekuwa mzuri sana, ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa imara.